Anaingia kwa nguvu kubwa sana. Tutakuwa naye kwa muda mrefu na tutaendelea kufanya mambo mengi sana. Kwa Wema, karibu sana Maisha Magic Bongo, karibu sana DStv, karibu kwenye platform ambayo itakupa opportunity ya kuonekana Afrika nzima. Nafikiri mnafahamu hakuna platform saa mbona imeanza kuchanganya tu imekwisha. Wema yeye ya kwake itakuwa 1 hour, inapiga saa 3 mpaka saa 4 siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaonewa manyumbani, jamaa wanaangalia mpira.
Amekupa heshima kubwa sana. So thank you very much DStv, and I am very very proud to be part of the family. Sitokuwa na mengi sana ya kuongea kuhusu Karma kama Karma. Once mkiniuliza kuhusu Karma, mimi nitakwambieni tu kwamba ni bonge moja ya series. Hicho ndo ninachoweza kusema, lakini mwenye kuijua Karma yake ni my director, my producer, my script writer, my everything. Mimi napenda kumuita Tyler Perry wa Bongo. Kwenye tasnia ya filamu sijawahi kuona. Mimi niko kwenye masuala ya movies for approximately kama miaka 10 na inaenda sasa hivi 10 let's say, lakini sijawahi kukutana na director ambaye ananiweza na ana bring out ile Wema ambaye mnamuona kwenye kazi kama Neema Ndepanya. So my appreciations kwanza ziende kwa yule ambaye anamtengeneza Wema kuweza kudeliver and watu wakapenda kazi yake. So thank you very much my director. And nitoe pia appreciation kwa timu nzima ya Wema Sepetu Empire, kwa sababu kwenye Karma kama Karma tumehusisha wasanii tofauti, lakini wengi ambaye mtawaona kwenye Karma sio sura ambazo zimeshazoeleka. Tuna wasanii wapya ambaye ni wanajua sana na tumeweza kuwapa chance ya kuionesha ile talanta yao ya uigizaji. Kwa hiyo mtakutana na sura mpya, na hii yote imetoka kwa Wema Sepetu Empire. Wote tunajua kwamba nina kikundi changu cha wasanii wazuri kabisa. So ninaweza kusema kwamba Karma kama ni moto wa kuotea mbali. Yaani nisiseme sana, mtaenda kuona kazi na mtajionea wenyewe. Sisemi, sitaki kubrag, lakini sidhani kama kutakuwa kuna tamthilia kali kwa Tanzania kama Karma yetu. So big up to sisi kama team, shout outs to my production team, shout out to Max right here, shout out to wasanii wote ambao wameshirikisha, Petit Man I see you, Andy na kuona, Ahmed na kuona, Tracy, nikianza kusema hapa Shui, Shamte, Elia, wote na kupeni shout out, ADK, Mwema, kila mtu nawapa shout out kwa sababu tusingeweza kufanikisha kama tusingekuwa wamoja kama team. So I am thankful kwamba nimepata team ambayo inaeleweka, team ambayo naiamini. Baraka ametoka hapa kuongea kwamba tutakuwepo for a very long time. Kwa hiyo nahisi huu ni ujio wetu, ni ujio wa kukaa. We are here to stay. So inshallah tutarajie mengi makubwa makubwa zaidi and to Karma. So thank you very much. Nimpe mic Max kabla hajampa director wetu akaenda kuwaelezeni kidogo tu.
Kwa sababu kazi ya huko location sio ndogo, ni kubwa. Ningesimama nikae au nisogee kwa hapa kidogo? Naonekana eh? Habari zenu. Kwanza naomba mnisamehe kwa kuchelewa, tatizo tena ya njiani. Nitashukuru sana kama mtakuwa mmepokea msamaha wangu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio mweza wa yote. Yeye ndio amefanya tuwepo leo hapa kwa uhai, afya na kila kitu. Lakini pili, napenda niwashukuru sana sana Maisha Magic Bongo Dstv kwa ujumla kwa nafasi kubwa waliotupa, nafasi ambayo tuliitamani muda mrefu sana sana. Lakini ni kwamba kwenye tasnia hii tuko wengi, kwa hiyo tuko kama kwenye foleni. Ikifika zamu yako basi nawe unapata nafasi bila ubaguzi. Lakini niende moja kwa moja kwenye series yetu ya Karma. Karma kama Karma, kwanza mtu akitaka kujua maana yake, origin ya neno la karma ni India, lakini halina kusema Kiingereza chake, Kiswahili chake, lipo kama lilivyo karma. Tukija kulitafsiri vizuri kwenye Kiswahili, maana yake tunapata malipo, kwamba chochote utakachopanda ndicho utakachovuna. Hiyo ndo karma. Iko duara, unachokianza kitarudi. Ukipanda kibaya basi jua kitarudi, hata kama sio kwako, kwa familia yako, ukoo wako, hata wajukuu zako. Sisi kwenye Biblia tunasema kizazi cha tatu na cha nne na cha tano. Kwa hiyo hii Karma tukiangalia kwa hiyo maana yake ni tamthilia moja pana sana. Tunazungumzia vitu vingi, lakini tunataka kuonyesha watu kwamba chochote unachofanya kwenye jamii inayokuzunguka kiwe kizuri, basi jua kitarudi tu kwa wakati uliopangwa, na kikiwa kibaya basi pia kitakurudia. Kwa hiyo ni vyema tukakaa kwa kutendeana mazuri na sio mabaya. Hiyo ndo Karma kwa ujumla. Ndani yake imejaa visa vya mapenzi, visasi, kuna siasa kubwa sana imeanzia kwenye chimbuko la siasa. Najua watu wengi sana wanaogopaga, maproducer wengi sana wanaogopa sana kugusa siasa. Lakini ni kweli kwenye siasa kuna mapenzi, kuna kila kitu. Kwa hiyo sisi tumejaribu kuingia kwenye siasa, na sisi tumejaribu, tumeingia haswa kuona siasa ilivyo, matokeo yake, kila kitu kinachopatikana humo. Lakini pia hii kazi haikuwa rahisi, naongea kifupi kidogo, haikuwa rahisi, ni ngumu sana. Kama alivyosema hapa Baraka, tumepewa muda wa lisaa zima kumkalisha mtu akakaa kwenye kiti chake 1 hour bila kutoka na hujamboa, ni kazi ngumu sana sana. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, na tumeanza kutoka kwenye kucreate wazo kuja kwenye uandishi, production, kila kitu kimezingatiwa, na tumechukua muda mrefu sana kuandaa, haswa kwenye swala la uandishi. Tunajua waandishi wengi, wengi wao wavivu, wengi wao wanajituma, lakini wengi wao pia wanapenda kukubali kwamba ninachokiandika mimi ndicho hiko hiko. Lakini si kweli. Script kama script inatakiwa ipite kwenye mikono angalau mitatu. Uandike wewe first draft yako, umpe mwingine na mwingine, then utakuja tu kupata ile total package ya mwisho kwamba sasa hii ndio final script tunaoenda nayo kushoot. Kwa hiyo kama mwandishi sikuwa peke yangu, niliandika, akaipitia kakaangu na mheshimu sana kwenye industry, anaitwa Nicholas Marwa, lakini mtu ambaye alifanya final editing ya hii script yangu ni kaka pale, naomba uje mbele kidogo, anaitwa Jeffrey Kanuti. Huyu ndo amefanya final ya script yangu ya Karma, na kweli ilivyorudi kwangu sikurekebisha chochote, it means aliishi kwenye mawazo yangu. Kwa hiyo tumepitia process zote, tumefanya pre-production, na kama director ninayejiamini sana, kama director ninayejua Watanzania wanapenda nini, nimetumia 85%, naweza kusema 90% ya wasanii kwenye Karma wote ni upcoming. Wasanii ambao wanajulikana, Wema, Maxi, mama yangu Mama Njaidi, sijui kama yupo hapa, pamoja na Mzee Masinde na Hemedi. Lakini rest wote ni upcoming, na series yangu inachukua watu zaidi ya 150.
Lakini nina only five watu ambao wanajulikana kwenye hii tasnia, kwa sababu naamini kwenye story, naamini sana kwenye story. Kama una story nzuri, mchezaji yoyote mzuri, sio lazima awe star, anacheza na anapeleka kile watu wanachokitaka. Kwa hiyo nimeondoa ile dhana ya kwamba lazima tuwaone wakina fulani wakina fulani, tujazane. Tuko nakwambia wengi kama 100, wasanii wengi sana wazuri ambao hawana majina, na ndio tunaenda kuwathibitishia kwenye Karma. Wema mwenyewe jasho.